Naam, kama bado subscribe, nakumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa au katika chaneli yako pendwa ya mafunzo ya tiba za asili TZ kwa njia ya video. Pia unaweza video hiyo ukashare katika grupu mbalimbali kwa lengo la kusaidia watu ili waweze kujifunza ili waweze kupata darasa hili. Naam, leo kwa mara nyingine tena analeta darasa pia vile vile ni ukumbusho juu ya darasa hili ambalo lina mirejesho mingi ambayo nishawahi kulitoa kipindi cha nyuma na likaleta mirejesho mingi sana mwa watu. Katika miongoni mwa madarasa ambayo yaloleta mirejesho mingi, ili nalo lipo. Kwa hiyo naomba usilipuuze, naomba unifuatilie mwanzo mwisho, na imani utajifunza kitu. Pia kama we ni mgeni, basi naomba alifuatilie darasa hili nafanya kama navyoelekeza, na kama we ni mwenyeji, basi kama ulidharau dawa hii, basi kama una shida miongoni mwa shida ambazo nazozieleza, basi tumia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na leo naleta tiba kwa mti wa mnyonyo. Mti wa mnyonyo kila mtu anakuwa anaufahamu. Lakini kwa mtu ambaye labda saa ingine itakuchanganya picha hiyo iliyoambatanisha katika video hiyo, basi unaweza ukaja WhatsApp ukachukua namba mwishoni kabisa ya video hii nitahitaja namba, basi ukaja WhatsApp nikakutumia picha kadha wa kadha kwa lengo uweze kuona na uweze kutafuta ili uweze kujinasua na matatizo kadha wa kadha. Faida namba moja ya mnyonyo hutibu mtu aliyepooza, yani stroke, kupooza, yani ni ule ugonjwa ambayo mtu anapooza upande mmoja, aidha upande wa kulia au upande wa kushoto, unakuwa unapooza. Vitu kama hivyo, mtu anapoteza mguu, anapoteza mkono na kichwa upande mmoja, vitu kama hivyo. Lakini vitu ambavyo vinavyoonekana zaidi kwa wenyewe ambao wagonjwa wanakuambia mkono na mguu hauna nguvu, na hata kama kutembea kwa hawezi, stroke, ugonjwa wa stroke wa kupoza. Na hata kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia fuatilia vichekesho vichekesho, marehemu Small Ngamba naye alikuwa na ugonjwa huo wa stroke, kupooza au kiharusi. Naam, kwa mtu ambaye mwenye tatizo la ugonjwa huo wa stroke, anabidi mtu huyo achume majani yake hayo, ayachemshe. Akishachemsha majani hayo, basi inabidi achue katika viungo hivyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Fanya hivyo mpaka utaporudi katika hali yako ya kawaida, hali yako ya kutengemaa kwa ugonjwa huo. Na kwa hiyo utafanya hivyo asubuhi na jioni mpaka hali yako itapokuwa vizuri. Pia vile vile namba mbili, tiba kwa miguu kuwaka moto. Kwa wale ambao wenye tatizo la miguu kuwaka moto, basi unaweza kutumia pia kuchua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yakawa mazuri zaidi na hiyo hali ikatoweka. Fanya hivyo kwa muda siku 7 asubuhi na jioni, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Faida nyingine, utibu kiuno kuuma. Kwa hiyo kwa mwenye tatizo la kiuno kuuma au viungo vyovyote vinakuwa vinauma, basi chua ile sehemu ambapo kiuno kinauma au hicho kiungo kinauma, basi fanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Na dawa hii ambayo ishawasaidia watu wengi sana na ina mirejesho mingi sana. Kwa hiyo usidharau, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Maana kuna wengine wanaweza kusema hausi mnauona, wanakuwa wanadharau uongo, yaani utibu matatizo yote huo uongo. Basi kama uamini ndio hivyo, lakini tumia, na kipindi unatumia unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu, unaenda kuchuma tu muombe Mwenyezi Mungu. Unatumia muombe Mwenyezi Mungu kwanza, alafu unaanza kutumia, kwani yeye ndio mponyaji na kwake yeye hakuna linaloshindikana.
Pia kama utatumia mti huo afu ukaona ukagoma, basi usikose kunifuatilia. Ndio lengo la ukurasa huu, kuwafundisha watu ili waweze kujinasua wenyewe free, vitu kama hivyo. Pia vile vile faida nyingine, utibu kidonda sugu. Ponda majani ya mnyonyo kisha fungia kwenye hicho kidonda. Kwa wenye vidonda ambavyo sugu ambavyo visikii dawa, kila unachofanya wapi, basi cha kufanya unatakiwa uyaponde majani hayo ya mnyonyo kisha utafungia kwenye kidonda hicho. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia faida nyingine, utibu degedege. Kwa wale wenye tatizo la degedege. Degedege na imani ugonjwa ambao unafahamika. Ugonjwa huu zaidi unawapata watoto, ugonjwa wa degedege, yani kama kustuka stuka ni degedege. Basi aponde majani hayo, ni muogeshe mtoto huyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwenyewe tu utaona tu matokeo yake, wala sio kukuhadisia, we mwenyewe utaona. Muogesha asubuhi na jioni, fanya hivyo mpaka litatengemaa. Na ukishamogesha tu ile, basi utaona mwenyewe tu hali inatengemaa, usingizi analala, vitu kama hivyo, kwani dawa ni mujarabu na ni kiboko yao. Na faida nyingine, utibu ngili. Chemsha mizizi kunywa kwa wale wenye matatizo ya ngili. Basi pia ni kiboko kwa matatizo hayo, na inatibu matatizo takriban 20 na kuendelea. Na ngili ni tatizo la kuvimba korodani au kuuma upande mmoja, unakuwa korodani inauma ngili. Kwa hiyo kwenye matatizo ya ngili, chemsha kunywa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi. Na kwa wale wenye matatizo ya tezi dume, basi pia vile vile dawa hii inawahusu, watumie, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia mpaka hali inapokuwa safi. Kwa wale wenye matatizo ya chango, basi watumie kuchemsha kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea huu wa mnyonyo una faida, una maajabu ya kutibu maradhi ya kifua cha muda mrefu. Kwa wale wanaosumbuliwa na kifua sugu, kifua cha muda mrefu, kifua kimekomaa, kifua kisikii dawa, kashanga kasehemu kadha wa kadha, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, bado tu hali iko pale pale. Basi kama kuna ndugu yako unaweza ukamtumia video hiyo, au unaweza ukampigia simu ukamweleza bwana 1 2 3, akautafuta mti huo na akautumia kama nilivyoelekeza, na mambo yakawa mazuri zaidi. Ila usimpe namba za simu nikaanza akataka nimuelezee vitu kibao, faida karibu 20, muda huo mimi nakuwa sina. Kama unamtumia mtumie video, na kama vipi faida hizo unaweza ukaisikiza video afu unaandika katika daftari pembeni, unasikiliza kidogo unaandika kwenye daftari pembeni, unasikiliza kidogo unaandika kwenye daftari pembeni, alafu yeye sasa ndiyo utamtajia faida hizo, bana, natibu hii, natibu hii, natibu hii, natibu hii, natibu hii, natibu hii. Mimi nikipigiwa simu nataka kwamba niambiwe tu maelekezo, unatumia vipi sehemu fulani sijaelewa, unatumia vipi mti huo, vitu kama na huo mti upoje. Mimi nitatuma pia kaza wa kaza pale ili mtu uweze ukaujue. Ndio maana nasema maelekezo chukua hapa hapa. Kama ukija WhatsApp kule sio sehemu labda saa nyingine kusema unatibu nini huu? Unatibu ni maelekezo chukua hapa hapa. Kule mimi siwezi nikakuelekeza tena kwa sababu hapa mimi kwa nishamaliza. Kule mimi naelekeza jinsi ya matumizi na wale wasiojua mti na walikuwa wanatumia. Nimemaliza. Sina tena mambo mapya. Na faida nyingine vivyo husaidia mtoto anayelialia usiku au kuchelewa kutembea. Utachemsha majani yake na kumuogesha mtoto huyo, hususan anaulialia usiku. Chemsha majani yake, muogeshe. Na yule ambaye anauchelewa chelewa yule kutembea pia vile utafanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwake hakuna linalo shindikana. Ni miongoni mwa dawa ambayo yenye rejesho mingi, yenye faida nyingi na ambayo ishawasaidia watu wengi sana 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 kabisa. Muombe Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Faida nyingine, hutibu kwikwi. Tatizo la kwikwi linafahamika, hususan kwikwi ya muda mrefu, kwikwi sugu, kwikwi ambayo imekomaa, basi unaweza ukatumia hiyo. Kutumia unatumia vipi? Kutumia unaweza ukatumia mara mbili, unaweza ukachemsha ukanywa, au ukayaanika majani yake ukayasagasaga kwa laini ukatumia kama sigara, unaweza ukavuta hivi na kwikwi itakuwa imeondoka hapo hapo. Tumia hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na darasa hili ambalo limewasaidia watu wengi sana na limeleta mrejesho wa asilimia 95. Kwa hiyo katika madarasa ambayo yalikubalika na yalipendwa zaidi na limewasaidia watu zaidi, hili nalo linashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ikishikwa na Mndula Mndulele, na ikishikwa na hili na ikifuatwa na Mzalia Nyuma na mengine mengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hususani kwa rekodi au kwa takwimu za mirejesho ya watu, mimi ndo nakuwa naifuata kwa sababu wengine wanafanikiwa na wasemi wanakausha kimya. Na faida nyingine ya mnyonyo, dawa ya kushika ujauzito kwa wale ambao wana mtihani huo, utatumia tu kuchemsha. Kuchemsha, unachemsha nini? Unaweza ukachemsha mizizi yake, unatumia kunywa, mambo yanakuwa mazuri, sio mbaya. Pia unaweza ukachanganya mizizi na majani yake kuchemsha pamoja, sio mbaya pia. Lakini kama nini, basi chimba mizizi. Lakini mizizi ukiwa na tabu tabu kuipata, basi tumia hata majani yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allahu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile una maajabu ya kutibu magonjwa yote ya zinaa kama vile kisonono, kaswende, gono na kadhalika. Dawa hiyo ina uwezo wa kutibu magonjwa hayo. Cha kufanya kwa mizizi yake, chimba, chemsha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa hii mbingu na ardhi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hapa tumia kwa muda wa siku 7 hadi 10, inategemea na ugonjwa wako yana usugu upi. Kwa tumia kwa muda wa siku hizo, wewe mwenyewe matokeo utayaona, wewe mwenyewe mrejesho utauleta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na faida nyingine ya mnyonyo ni dawa mjarabu ya kutibu maumivu kama maumivu ya mgongo, lakini katika masuala ya maumivu nishaelezea. Pia vile vile mmea huo ni mjarabu kabisa na una nguvu na una uwezo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa kutibu matatizo kama ya ukimwi. Hapa ukimwi ambayo inaingia moja kwa moja ni ule ukimwi wa kurogwa ambayo inaingia moja kwa moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba. Hapa faida hii ambayo ya 15 kwamba watu kidogo wanailetea mushkeli, hususan katika masuala ya kutibu ukimwi, ukimwi wa kurogwa inatibu moja kwa moja. Na ujuaje? Dalili zake ni kama za ukimwi wa kawaida tu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakwambia kwamba labda hivi ndo wa kurogwa, hivi wa kurogwa, siwezi nikakwambia. Labda saa nyingine mpaka wataalamu au tizamia, au unaweza ukaibahatisha kunywa tu hiyo dawa na mambo yakawa mazuri. Lakini kama ukimwi ambao wa kawaida ambayo sio wa kurogwa, muombe Mwenyezi Mungu, hakuna linaloshindikana kwake. Pia unaweza ukatumia dawa hiyo, unaweza ukapata unafuu mkubwa sana, na kama sio unafuu na tatizo linaweza likaondoka, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Maradhi yote, matatizo yote ya tiba zake, isipokuwa kifo ndiyo hakina tiba. Japo kwa matatizo kama haya makubwa makubwa, watu dawa zake utakuta wanazijua, lakini utakuta wanajificha ficha, hususan wakiogopa kuhatarisha maisha yao, maana wanajificha ficha, lakini kwake hakuna Inayoshindikana Mwenyezi Mungu, lakini watu wanakuwa wana ile kukariri, wanakuwa wanakukariri serikali imesema hivi, hakuna tiba, basi na hakuna tiba. Lakini kuna baadhi ya watu wanatibu maradhi hayo na vitu kama hivyo, na mtu anafanikiwa. Na hususan unawasikia hata wachungaji wanasema kwamba watibu, hususan hao akina Mwamposa, kwa hata katika zile ambazo wanawaojioji wanasema kwamba wengine walikuwa na magonjwa hayo wakafanikiwa, na wengine magonjwa makubwa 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 wakafanikiwa. Maana yake hapo tunajifunza vipi? Kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Ukimuomba tu imani na imani yako ndiyo inaweza ikakuponya. Na hapo tumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, sawa sawia. Na pia vile vile ukijigundua umerogwa, chemsha mizizi, chemsha kunywa kwa muda siku 3. Kwa hiyo ambayo maradhi yote kurogwa, ilizi, shetani wanaogopa pia mti huo, basi unatakiwa uchemshe unywe kwa siku 3 hadi siku 7. Chemsha kunywa wewe mwenyewe, matokeo utaona wewe mwenyewe, mirejesho utaiona. Kwani dawa hii huwa hailembeshi na inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Kabla ya kutumia, muombe Mwenyezi Mungu. Unaenda kuchuma mti, muombe Mwenyezi Mungu, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Chuma. Baada ya kuchuma mti huo, chemsha kabla ya kunywa. Ukishachemsha ishapoa, weka pembeni. Kipoa kidogo, tia kwenye kikombe chako kunywa, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Utakuta mambo yako yanakurahisishia, yanakuwa mepesi. Lakini ukimtanguliza shetani, ndio hivyo mambo utakuta yanakuwa mazito mazito. Maana na shetani ndio anapenda sana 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 yeye kujifanya ndio kila kitu, na wakati yeye sio kitu. Pia vile vile faida nyingine, utibu majipu. Kwa matatizo ya majipu, hapo matumizi yake utasaga tu ya majani hayo, utapaka katika hilo jipu na mambo yatakuwa mazuri, litaiva kwa haraka zaidi kwa zaidi, na litapoteza maumivu na litaiva kwa haraka kabisa, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile mmea huo wa mlonge, mpaka mlonge wa mnyonyo, mmea huo wa mnyonyo, mbegu zake ni kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni mbegu zake hizo ambazo ukizitoa unga hizo, basi watu wanakuwa chenjia mwilini, ni kama kinga ya mwili. Nyumba, shamba. Nyumba hii ndio tunatumia kama zindiko kufukia fukia pembeni pembeni nini, vitu kama hivyo katika nyumba, ili wachawi wasiweze kuingia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanaandaa, wanafunga funga mara katika kaniki nini, alafu baada ya hapo ndo wanakuwa wanafukia kwa manuizo yao husika, basi wachawi nyumba hiyo hawatoweza. Pia vile vile shambani wanaweza wakatumia kama mpandio, pia vile vile unaweza ukatumia kama kinga, maana sababu kinga na mpandio kwa kitu hicho hicho. Unaweza ukatumia kama kinga kwanza, ambapo kukinga shamba hilo dhidi ya watu, mazao yako ukishapanda usiweze kuharibu. Pia vile vile unaweza ukatumia kama mpandio, ukachanganya na hiyo mbegu ambayo unaopandia, ukapanda na mambo yakawa mazuri zaidi, na mazao yako yakanawiri, yakawa yako vizuri, na watu au wachawi au wabaya wasiweze kuyadhuru au wasiweze kuyachezea mazao yako hayo. Na tumia na mambo yatakuwa mazuri. Kwenye darasa hili pia kama nilivyosema, lina mirejesho mingi na wengi wamefanikiwa. Kwa hiyo tumia, muombe Mwenyezi Mungu na wewe utafanikiwa. Na mimi nakuombea watu wote na au nawaombea watu wote wataotumia dawa hii basi waweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, waweze kunasuka na matatizo waliokuwa nayo. Pia mbegu zake hutumika kwa uzazi wa mpango kwa wale ambao wanaweka uzazi wa mpango, wanasema family planning. Ni ule mchakato ambao wa kuweka space baina ya mtoto na mtoto pale anapozaliwa, unaweka space ya miaka 2.
miaka 3, miaka 4, mwingine mpaka miaka 5. Basi hizo wanakuwa wanazitumia vile vile katika masuala ya uzazi wa mpango, na hazina madhara yoyote. Hazina madhara ya aina yoyote. Watu washaye kutumia na ishawasaidia, na ni miongoni mwa darasa ambayo ishaye kupokea mirejesho mingi zaidi na zaidi na ishaye kuwasaidia watu. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, ila nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho ambao kufikia tamati ya video hii. Lakini usikose kunifuatilia kila siku ya Mungu. Lakini kama nitapata dharura ndio hivyo, munivumilie. Inawezekana kwa kila baada ya siku 3, kila baada ya siku 4, lakini kwa lengo langu mimi nataka kila baada ya siku ninaachia video kimoja, kila baada ya siku darasa moja, kila siku.